Duplicate na select command R, kujoin na select all na bonyeza J. Kwa kama hapa nataka kubadilisha labda jinsi ya hii gitaa kuimba melody yake, nikabonyeza tu, nikachukua kasa nikabonyeza S nikasolo, nikasikiliza tena. Kama hii naona kila mtu anapiga hivi, naweza nikafuta vitu baadhi, mfano kama hiki nikakisogeza hapa na hiki nika select nikafuta, nikaangalia jinsi gani nitakisogeza kilete utofauti. Na hapa mwisho naweza nikabadilisha kitu. Nikafuta hii, nika select yote kama kawaida, na click na click na hold, na kisogeza ninapotaka, nashika alt na achia. Kama hapa kimetoka nje ya key kidogo, kwa hiyo naweza nikawaonesha jinsi gani unaweza kurudisha. Maona, kwa hiyo nimekosea kupeleka sehemu yake. Kurudisha unatumia tu alt, unashika alt kwenye keyboard yako na button ya juu kwenye keyboard ya direction ya juu basi. Au kwa hapo natumia button kupeleka juu na chini, unashika alt na button ya keyboard ya mshale wa juu na chini. Kwa hiyo nikiachia na vile vingine kidogo inapotea. Okay, naweza nikatumia kitu kingine hapa kama morphine.
Maliza nitakibounce in place kwa sababu waga kinasumbua kidogo, kwa sababu ni cha FL, lakini nimetumia ujanja fulani fulani tu kisome kwenye Logic. Kwa hiyo nitabonyeza Control na B kwenye keyboard yangu bounce in place ili kiwe kutoke kwa MIDI kiende kwa wave. Bado sijapenda kinanda kinavyolia, naweza nikabadilisha, kwa hiyo nitabadilisha kinanda kingine. Kwa hiyo ni kama hivyo tu, idea zinakuja saa nyingine unabadilisha mradi kupata kitu unachokitaka. Kama hivyo. Kwa hiyo nimeenda hivi, nimebonyeza command A, nimebonyeza Q, nimequantize. Lakini ukisikiliza kinakuwa hakiendani na wimbo wangu kwa sababu wimbo wenyewe nimeutengeneza ukiwa una swing. So nitaenda kwenye swing narekebisha ili kikae sawa. Kama hapo. Kwa kimesha kaa. Kwa nitakata, nita hold, nita click na hold, nitabonyeza alt kipeleka ninapotaka, nita select all, nita join. Naweza nikaongeza hata piano kama kinanda cha mwisho, nikapiga bass, basi tuwe tumemalizia kwa leo hapo. Wiki ijayo niendelee na swala la arrangement.